Uwepo na mapenzi ya bibi yangu kwangu. Mimi ni mtoto wa bibi. Mimi ni firstborn kwa wazazi wangu, lakini pia ni first grandchild kwa bibi yangu. So I lost my mom when I was 9. Inawezekana huko nyuma kabla mamangu hatujampoteza nilikuwa labda sioni mchango wa bibi yangu kwangu. Lakini ever since I lost my mom, my grandma has been like my mother. Yani sijui nisemaje. Amenipigania, amenipambania, ameniombea, ananipenda sana na mimi nampenda. And I'm nothing without her. Amenikuza katika maadili mema na mpaka leo nimekuwa mke wa mtu, and I just want to thank her so much and I love her a lot. Lakini zawadi ya pili naomba ni dedicate kwa baba yangu. Wazazi mliopo humu ndani nahisi mnaelewa jinsi ambavyo malezi ni complicated. Sisi, not complicated, difficult, yeah, I can say that. Sisi tumezaliwa wawili, wote ni wasichana. Mama yetu alituacha tulipokuwa wadogo. I was 9, my baby sister was 4. Baba yangu has been there for us since then. We are girls, sisi ni wasichana, lakini he's been there for us. Yani tunakuwa tunaona uwepo wa baba, mapenzi, support yake, anavyo hustle for us. Alikuwa rafiki yetu, anatuambia what he goes through just to make us beautiful adults in the future. Na leo hii naona matunda ya ushauri wake, support yake na kila kitu. Mtu mwingine angeweza kuacha, lakini angeweza kuacha labda mtoto aende kulelewa sehemu nyingine na nini na nini, lakini baba yangu alitushikilia hata pale ambapo alimpoteza mke wake ambaye ni mama yetu. I really, really want to acknowledge that. He is my everything. And usiku wa leo naomba nimshukuru sana baba yangu, na zawadi hii naomba aipokee na mama yangu kipenzi. Nawashukuru sana, mbarikiwe sana.
And as we dance, I keep our love deep within my heart. And thank God for giving me this angel in my arms. You're my little angel, so baby, don't you cry. It's time to spread your wings and fly. If there's one thing this father knows, the hardest part is letting go. But you still always be your daddy's little angel.
From there naomba zawadi ya tatu.